Es como el azúcar.
It's like sugar.
Es dulce.
Sweet.
Break that cycle.
And I promise you it will be painful.
Ni kisa cha sikio la kufa kutosikia dawa.
Viwango vya ufisadi mwaka huu ni viwango ambavyo havijawahi kuonekana, na jambo lingine ambalo limekuwa likikosekana ni utashi wa kisiasa.
Kumaanisha nini?
Utashi wa kisiasa ni ya kwamba kutoka katika viwango vya juu vya siasa kumekuwa na kuzembea na kusitasita katika kuwaadhibu wale ambao wamehusika, aidha kuwaachisha kazi au kuwashughulikia kwa mujibu wa sheria.
Umaarufu wa Rais Kenyatta ukipungua kwa asilimia 26 kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na kampuni ya Infotrack.
Watu walikuwa wanashangaa, labda alikuwa na approval rating higher than any other incumbent president globally.
Kumbuka ya kwamba Rais Kenyatta amehudumu kwa muhula wa miaka miwili unusu, na kwa hivi sasa katika kila kaunti taifa hili ufisadi unaibuka, unachangia pakubwa katika kuleta mdororo wa kisiasa, mdororo wa kiuchumi na mdororo katika uwiano wa kijamii.
Today I draw the line. Whether you are a cabinet secretary, principal secretary, or chief executive of a state institution, to immediately step aside pending conclusion of the investigations of the allegations against them.
Hatua iliyosababisha kung'atuliwa kwa mawaziri 6 na makatibu 14.
Wakiwemo mawaziri ambaye walikuwa marafiki wa karibu na yeye na makamu wa rais.
Aliweza kusema ya kwamba haitakuwa ni kazi kama kawaida.
Kashfa ya shilingi milioni 800 katika huduma ya kitaifa kwa vijana iliyosababisha kujiuzulu kwa waziri Anne Waiguru ambaye alikisiwa kuwa karibu sana na rais na tena mwenye ushawishi mkubwa serikalini, ikiwa pigo kubwa zaidi kwake Rais Kenyatta.
Requested His Excellency the President to relieve me of the responsibilities of Cabinet Secretary.
Ni kama kisu yenye inakata upande wote. Manake utapata ya kwamba hapo mbeleni Anne Waiguru ndiye alikuwa waziri mwenye unaweza sema alikuwa nyota ya Jubilee.
Japo wakosoaji wanasema kuwa ni debe tupu lisiloacha kutika.
Ufisadi haukudidimia, nyingine zilitokea.
Umewahi kuona Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiwatetea wale wafisadi? Nawauliza mimi.
Mkono wa sheria ukionekana kuwafikia watuhumiwa wa sakata ya Anglo Leasing.
Athari za ufisadi sasa zinaonekana kwenye mifuko ya watu wa kawaida.
National Assembly's Department.
Kukaguliwa kwa makamishna wapya wa EACC kukitarajiwa kuchakura majivu ili moto uwawakie vema mafisadi mwaka ujao.
Je, makanisa wamemaliza dhambi katika taifa hili? Wakenya wenyewe lazima wabadilike. Wakenya wanaomba mabadiliko, lakini Wakenya hawabadiliki.
Ni changamoto gani kubwa sana ukiwa umekalia kiti hicho kupambana na ufisadi?
Rais wa zama hiyo, waziri mkuu wakati huo na wabunge na wengine wao, kwa mtazamo wangu, hawakujitolea katika vita dhidi ya ufisadi. Walikuwa wanazungumza tu. Ufisadi umekita mizizi, na Rais Kenyatta naye pia lazima akumbuke ya kwamba kuna watu ambao watampiga vita vya ajabu.
Hivi ni kusema kuwa rais huenda akawa na ile ari ya kumaliza ufisadi, lakini akashindwa kufanya hivyo kwa sababu ya watu ambao wanamzingira.
Atatatizika. Mamlaka ya rais, ukiwa na mamlaka ya rais na una utashi wa kisiasa, huwezi kushindwa.
Wewe kwa imani yako unaona kama tutaweza?
Hatuna budi. Ikiwa hatutaipiga vita ufisadi, itatumeza sisi.
Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.